Yaani wewe niamini mimi mjeshi. Yaani ule jamaa namuamini kindaki ndaki kwa sababu hata hao unavyowaona wakina Shishi Food, wakina sijui Shamsha nini sijui nini nini, vyakula vyote anawapelekea yeye.
Ndio.
Yaani ile delivery ya misosi kama viazi kama nini anawapelekea yeye.
Kwa sababu ile shughuli inatakiwa idumu kwa lisali moja na ndizi nakutegemea wewe unajua.
Ndizi si ndo mchizi analeta?
Basi haina shida.
Eh, mchizi analeta ndizi.
Haina shida. Basi mpaka jioni inatakiwa jambo lika.
Oi.
Ehe.
Mkungu wako huu hapa mwana familia.
Be this? Wetin be this? Wetin be
Hiyo hela basi nyingine utanimalizia 60,000 iliyobaki. Kwa sababu mkungu ulikuwa umebaki ulikuwa huu, ulikuwa mmoja. Sawa? Wewe nichukue na ndizi hapa.
Wasikia hizi ndizi?
Njoo, njoo kwanza. Njoo, njoo, njoo. Hii ndio ndizi unaleta kwa ajili ya kwenye shughuli, si ndio?
Eh, aliniagiza brother.
Huyu ndo alikuagiza.
Eh.
Na katika maongezi yenu ndo mlisema hii ndio ndizi inafaa.
Sasa mbona ni sheria brother?
Ngoja basi, katika maongezi yenu ndo
Eh, wewe ulihitaji mkungu?
Na huyo hapa ndo ule mfanyabiashara mwenyewe ambaye nilikwambia.
Amfanya biashara kivipi? Mkungu mimi si nimewasilisha.
Kwa hiyo kumuelekeza vizuri nani ana shida na hiyo ndizi.
Mimi ni free delivery kaka.
Nilimwambia mjeshi.
Basi haina shida, njoo.
Nilimwambia mjeshi.
Tutaenda kuelekezana nyumbani. Tutaenda kuelekezana nyumbani.
Oh, ajue vipi?